Uwanja wa Benjamin Mkapa tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuja kushuhudia game ya Simba dhidi ya KMC majira saa 1 kamili jioni. Niko na blaza hapa na vitu vya tofauti, mimi mwenyewe naogopa kuvishika. Vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, hivi vinaogopesha mwanangu?
Ni kweli hivyo, sasa unagusagusa tu unaweza kupata madhara ukigusa hivyo.
Wacha bana.
Kwa sababu ni huo ni moto huo. Haya matunguli hayo, unajua?
Sasa kama ni moto, kwa nini unakuja navyo uwanjani na vitu vya kuogopesha namna hii?
Ni kweli vya kuogopesha, lakini sasa kuna muda wake ambao vinatumika.
Vinatumika saa ngapi na kwa nini vitumike katika uwanja?
Sasa unajua mara tu baada ya filimbi ya mwamuzi ya kuruhusu mchezo uanze, basi na mimi nakaa sehemu yangu naanza kuicheza mechi yangu.
Kwa hiyo kuna mechi ya uwanjani na mechi ya mashabiki kwenye hivi vitu.
Sina maana hiyo, hebu tuiache hiyo.
Leo mnashuka dimbani dhidi ya KMC. Vipi? Ni timu ambayo mlikuwa mmeifunga msimu uliopita, leo tena raundi ya kwanza kwenye ligi kuu na KMC.
Kwanza hii mechi ina uhitaji kwetu. Tunahitaji pointi 3 ili tuweze kurudi pale kileleni. Tuende katika game yetu ya kimataifa tukiwa tunaongoza ligi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupata ushindi leo hii na kuweza kuibuka na pointi 3 muhimu ambazo zitatufanya tufikishe alama 9 pale kileleni.
Mtani anaongoza.
Anaongoza kwa muda. Yule anaongoza kwa muda. Kwa hiyo ni kama tu labda mume umeoa hivi, mkeo umemwacha nyumbani, kwa hiyo unaporudi maana yake nafasi yako unakuja, unakalia mwenyewe. Kwa hiyo yule pale amekaa kwa muda tu, mimi mwenyewe, mimi kama mwanaume nipo katika mizunguko yangu. Kwa hiyo ninaporudi, namwambia mke wangu nipisha, anipisha, anakaa katika kiti changu.
Wacha bana. Kuna blaza hapa kaingia, mambo mzima.
Poa, niambie. Wa afya.
Eti Yanga amekaa pale kwa muda.
Yanga. Sasa kwani mwanaume kacheza? Mwanaume hajacheza. Mwanaume kama hajacheza lazima atakaa kidogo. Lakini mwanaume akishacheza basi anakaa nafasi yake. Umeelewa? Yani tofauti iko hapo tu.
Na lipi la kumwambia mtani wako jana ametoa sare na Azam FC?
Mimi namwambia hivi, aache makando kando. Yaani mpira makando kando sasa hivi ushapitwa na wakati. Wasitegemee kwamba makando kando hapa kwa sababu wanajulikana, sijui timu imeoziwa na watu, sijui na nini, wanafanya wanachokitaka wanapojisikia, sijui wana maana wanaingia mageti ya huku, mara wanafanya ujinga. Umeelewa vizuri? Ili wamfunge Msimba tu nini? Kimataifa haiko hivyo, mnaweza mkatoka hapa mkaenda Misri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama hauna vision ya mpira utakuwa mjinga siku zote. Kwa hiyo waache makando kando. Yaani wafanye mambo yao kwa ustadi tu, wafanye mpira, wamesajili kwa hela nyingi, basi wawategemee wachezaji wale ili waonyeshe kile ambacho wamekichukua. Sio wanasajili wachezaji kwa hela nyingi, alafu bado unatumia hela nyingi, alafu bado unatumia ujinga mwingi. Haifai, haisaidii.
Shukran, tumalizie na blaza hapa au hapa KMC mwanangu. Unasema kwamba leo mambo yatakwenda vizuri. Vipi? Nani anakuwa wa kwanza kuwapeleka furaha kwa mashabiki wa Simba?
Mimi nikikwambia nani na nani wanaingia kampani leo hii nitakuongopea. Ila mimi ninachojua katika ushindi wangu, yeyote atakayefunga atakayepata nafasi mazaa akitumia, basi inshallah matokeo tutayapokea na magoli yatashangilia. Kwa hiyo kuambia nani kabisa nani leo anafunga saa kwa moja, leo mzungu anafunga moja, nitakuongopea.
Lakini lazima leo muingie kambani.
Mara 4.
Mara ngapi?
Tunakwenda mara 4.
Nyie KMC hamuogopi?
Sio pointi 3 tu, ila ni mvua ya magoli ambayo inakwenda kutokea leo hii.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Kwanza nakiamini kikosi changu. Kwa sababu unapozungumzia timu bora lazima uanze kuizungumzia Simba. Timu yenye mafanikio barani Afrika, Simba Sport Club. Kwa hiyo leo hii kwa ubora wa kikosi changu, kwa ubora wa mwalimu wangu Suleiman Matola, leo nakwenda kumtungua KMC goli 4-0. Hiyo haina ubishi. Sijiamini hivi kusema labda KMC amekuwa mteja kwangu, hajawahi kunifunga, hapana. Ila mimi nitaendelea kubaki bora mbele ya KMC.
Shukran, tukutane baada ya mechi na mavitu vitu yako haya, na kuna sehemu unaenda kujichimbia.
Haina shida.